Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Oh, sijui unatakiwa uwe hivi. Leo una mzungu.
Nina mzungu.
Brenda, yule ni mke wa ndoa. Yule wewe umemkuta.
Okay, basi twende.
Haya.
Usi
Huyo hapa.
Unashangaa nini mtafikiri sana baba taifa kuliko?
Haya. Basi nijibu. Cleopatra nimemkuta.
Semea kwanza, wewe kwani hujanimisi?
Hivi unajua Tabu una matatizo sana. Una matatizo sana sio kidogo.
Yaani watu weupe wa binafsi. Wa binafsi. Mimi mwenzio nimekumisi, nimekuchangamkia, wewe huna tena habari na mimi. Mimi hata sikutegemea.
Tabu.
Una roho mbaya. Ah! Lo. Wewe niambie nimekumisi pia. Eh? Ndio binadamu huo. Nimekumisi da Sheila. Haitikia. Itikia. Da Sheila nimekumisi.
Jamani, kuna nini? Tabu. Yaani umeshindwa kumkaribisha mgeni ndani, umemkalisha hapo jamani.
Waswahili wanasema kupatwa kwa mfanyakazi.
Kweli fanya kazi ni naye. Karibu ifi yangu ndani bwana.
Haya, mimi naenda sawa.
Moyo mijicho yake.
Nilikuwa namtafuta huyu hapo nishampata. Sawa?
Moyo macho anakuangalia ndio bwana. Twende zetu ndani. Sasa unamnunia nani Tabu? Yaani mimi umenisimamishia hivi yangu hapo nje bado mwambie ingie ndani lione kwanza.
Dada, naomba bili yangu. Okay. Hi.
Hi.
How are you?
I'm okay.
Nilikuwa nimekaa muda mrefu mwenyewe au namsubiri mtu?
Normally huwa napenda kuja hapa kuwa mwenyewe tu.
Ah,
Yeah.
my name is Nancy.
Mimi naitwa Ethan.
Ah, sasa nikuja hapa kwenye nchi yenu.
Yeah.
Mimi mgeni. I'm from Rwanda. You know the country?
And I can hear jinsi unavyoongea naona kama unapata tabu sana.
Haya, mimi Mnyarwanda.
Karibu sana.
Ah, nikuja huku kufanya ma research. I need to do business, but I came first to do some research.
Oh.
Yeah.
What kind of business?
I need to do real estate.
Real estate?
Yeah.
Seriously?
Yeah, naipenda.
Unafanya kama nini? Research ama ni una?
Yeah, ni research. I came to do some research, so I will back to arrange it and I will come back.
Okay. Mm.
Mm.
Una mwenyeji?
No, I came alone.
Ah. Basi, karibu kae.
Asante. Yeah, asante.
Si nadhani imekuwa kama coincidence kwa sababu mimi nina kampuni ambayo ina deal na real estate.
Really?
Yeah.
Ah, wow.
Tunafanya construction, tunafanya financing, tunaweza tukajengea wateja, tuna provide kila kitu.
Mm. Mm.
At the end of the day payments zinakuwa mwishoni.
Ah, that's good.
Yeah, in different installments.
Yeah, so it's somehow simple.
Sema sasa sijajua unafanya research kwenye real estate kwenye kipengele gani kuhusiana na nini?
About construction.
Construction.
Yeah.
Okay. Basi labda naweza nikakupatia business card yangu, naweza ukatumia maybe our company kama
Yeah, that's good. And I yeah,
unaweza ukapata some data from us.
Ah, sawa basi.
Na utanisaidia kujua kinachotakiwa hapa, what is needed, what special I can bring, yeah, things like that.
Okay. Oh. Sawa sawa. Sawa basi nikupatie my business card. Maybe inaweza tukakusaidia as a company.
Ndio.
Sawa.
Dhumuni kubwa la mimi kukuita hapa, nahitaji feedback yangu.
Diana, kazi ulionipa ni ngumu sana, tena sana.
Kazi itahitaji kuwa ngumu wakati wewe umeondoka nyumbani. Hauko nyumbani kwa Dr. Lucas, utajuaje Dr. Lucas amefanya hili, Dr. Lucas amefanya hili, akitoka ofisini anafanya nini, akirudi nyumbani anafanya nini?
Diana, naomba usiwe unanipangia maisha. Mimi ni mtu mzima, sawa? Huwezi kuwa unanicontrol tu niende huku nifanye hivi, siwezi. Mimi ni mtu mzima na nina maisha yangu. Naomba unielewe.
Wakati nakupa hiyo kazi nilikuwa najua wewe ni mtu mzima, sio mtu mzima peke yake, nilikuwa najua pia wewe ni msomi. Lakini hii yote ni kazi ambayo mimi nimeitoa. Na kama kazi yangu mimi nimeitoa, hiyo kwamba wewe ni msomi hainihusu, wewe ni mtu mzima una maisha yako hainihusu. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, unatakiwa urudi nyumbani kwa Dr. Lucas. Upo mama? Yaani sihitaji kurudia mara mbili kwamba usiporudi kwa Dr. Lucas nini kitafuata, kwa sababu unajua. Si unanielewa? Lazima ujue kwamba unapomtendea mwenzio mabaya, mwisho wa siku lazima yakurudie. Wakati mimi nahangaika na maisha yangu, wewe hukuwepo. Ulikuwa unakula bata, only God knows ulikuwa wapi. Hainihusu pia. Kwa hiyo shida unazozipata sasa hizi mimi nilizipata mara mbili yako. Tena ninakuonea huruma kwa sababu nimekupa kazi kadogo tu wala akaendana na makosa yako.
Diana, kazi yako mimi ni ngumu, kwa hiyo sitoweza kufanya, na usije yani uanze kuwaza kwanza labda Sandra anaweza kufanya kazi yangu. Sahau, siwezi kufanya kazi yako. Siwezi nikaanza kumchunguza mume wangu, mtu ambaye naishi naye. Itakuwa ngumu sana my dear. I'm sorry.
Ah, kia Mungu yaani. Na enjoy lakini.
Mimi nakwambia hivi, usiwaze, tulia, relax, sawa? Hebu acha kuwa na mawazo sana.
Wewe unasema tu nisiwe na mawazo, nisiwe na nini. Hivi unafikiri dunia sasa hivi unampata pi mtu kama Brayo sasa hivi? Yaani yule kopo sio kama mpaka nifuate hivi niombe, yeye mwenyewe anajiongeza. Yaani mwenyewe anajiongeza, najua mimi ni mtoto wa kike anahitaji matunzo. Yaani wewe hicho kitu kinaniwazisha wewe. Yaani hujui tu, yaani nikikaa nikianza kuwaza yaani mpaka napata pressure, maisha yenyewe magumu. Hii.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Katika maisha kuna uvumilivu. Na uvumilivu wenyewe kutokana pia na hata matatizo yanayokupata. Usipokuwa mvumilivu, wewe mengine utayapataje? Ili tu dogo linakutetelesha. Wewe nimeshakwambia huyo ni wako, hata uende wapi, wa kwako tu.
Wewe Grace, wa kwangu namtolea wapi kwanza sasa hivi? Unavyosema kwangu. Mimi yule baba hata kuniona tu hivi hataki. Hata kuniona tu hataki, basi hadi haya. Hunitaki basi sasa ninakuja basi hata tunapiga story, hakuna. Namtolea wapi? Wewe?
Tatizo lako wewe nimeshakujua, una haraka sana. Mambo kama hivyo yanahitaji taratibu. Nenda naye taratibu, msikilize.
Mimi bwana yani da. Yaani unajua kama ndo kunifika hapa yule bwana kanifika hapa. Kumwachia sitaki, najitahidi hivyo hivyo, maji ya shingo ndo yashanifika mwenzio hapa. Yaani sina raha. Yaani mimi nikiona mnakaa mnaongea mnacheka mwenzio mna support tu hivyo hivyo, lakini mwenzangu rohoni ninavyolijua shazoea kushikashika hela mwenzio mimi.
I meant no disrespect to your goddess stars. I'm just trying to get home.
Your right arms were planning to rob you of the medallion and use it to commit greater blasphemy down the River Iss.
They must all die in the arena. How could you do this? I spared your life.
Mama Alexi, lete mkombozi.
I made you don't have Her life means nothing to you.
Mama Alexi. Mama, shikamoo. Yaani leo ni mwendo ule wa mama, mama, mama.
You knew she had no room for another mark.
Yaani nina furaha kabisa. Kitu kimoja ambacho nataka nikwambie katika siku zote, ukishaikamata ile dili kubwa ambalo linaweza kukufanya ukafurahi. Unajua, sijui hata nikueleze vipi. Kwanza nina furaha. Bi mkubwa, yaani usiombe, usihadisie wala usiambiwe. Vitu vya uji uji vya moto vinaganda. Leo nimekamata oda kubwa. Imekuja oda ya watoto wale wote wanaohitimu kule Fountain Gate wale. Wamekuja kuleta oda ya mahafali, wanataka sambusa, wanataka manyamanyama, wanataka mikate.
Ile ambao watakula wenyewe watajisikia.
Hey, hapa Bongo sasa hivi kumpata bwana kama yule issue. Yaani issue sio kitoto. Wewe mtu tu mmoja anakuja anajiongeza. Sasha mama hicho. Sasha bwana hiki. Sasa hivi namtolea wapi? Shoga ni yaani ule umachachari wote sasa hivi shoga yangu kwa mfukoni sina hata raha, sina amani. Yaani ukishazoea kushika hela shida ndio inakujaga hapo. Yaani shida inakujaga hapo. Siku kukosa tu pressure juu juu.
Shoga yangu, huenda wakati mwingine anakupima. Hajakuacha na anaendelea kukupenda. Na mimi ninavyomjua, yani afurukuti umemweka hapa. Sasa nashangaa unapotetereka, unahangaika na nini?
Bwana, kama uo sijui ndio upimaji wenyewe. Sasa mimi kwenye mzani naona nimezidi shoga. Yaani nimezidi kabisa kwenye mzani. Bwana yule wewe hujui tu. Yaani wewe hujui kitu kuhusu Brayo.
Bwana Kama vipi unaona anakuzingua, si umng'ang'anie uwe ruba na wewe? Kisa sasa unaanza kulalamika hivyo nini? Alafu wenzao wanapokuwa wanaingia kwenye mapenzi, wanaingiza mguu kwanza. Hawaingii wazima kama ulivyoingia wewe, na uanze na mguu kwanza.
Kwani mimi wewe nilikuwa namtaka? Mimi peke nilifuata tu pale hela. Mimi nimtaki nimpeke wapi mbele mkongo? Shida yangu mimi pale iko hela tu basi. Sema tu ndio ile viji vidafi vile vya kikongo shida yangu nikadata, lakini sio kama nilikuwa nampenda sana. Ah, mimi hela tu mwenzio. Yaani hela tu hapo nimekizisha hela. Mimi yule bwana hata kama nihitaji basi ile toa toa vile poa. Sasa mimi hamna saizi.
Basi geuka ruba mgadi, kila atakapoenda upo, kila atakapoenda mpaka mwisho wa siku atasalimu amri.
Hapana.
Nakwambia ukweli.
Yaani
Yaani ile shule imekuja kutuletea oda ambayo sijategemea. Yaani wanataka wamenipa oda ya manyama nyama, masambusa, wanataka zile keki kubwa na visheti. Yaani mama, sijui nikwambiaje. Mama. Yaani mama, hivi mimi hapa napiga kelele zote hizi kama traffic aliyokamata daladala ambayo imepakia watu, sijui imekuwaje, au conductor hajavaa zile uniform. Wewe unanisikiliza tu, hata kunijibu hutaki.
Hivyo Alex, huwezi hata ukasoma alama za nyakati, muda mwingine umwache mtu.
Katika siku ambazo utaniangusha ni leo. Mama Alexi, lete mkombozi. Mimi leo hapa furaha yangu ni kuja kukueleza au nimefanya makosa?
Niache mimi nishavurugwa kwanza.
Mama. Mama. Ha. Imenishuka. Mama. We mama.
Ah, so Ethan, how have you been?
Ah, mimi mzima, tunamshukuru Mungu.
Ah, na mimi namshukuru.
Yeah.
Lakini nilikuwa mwenyewe huko, unajua mimi na stay hotelini. So, nafikia hotelini.
Ah, umefikia hotelini? Okay. Okay.
So
Vipi research yako vipi inaendeleaje?
research, I'm still researching. Yani transport, nini mvua inanyesha kila siku.
Mm. Mm.
Yeah, but yeah, challenges, but I'm still searching.
Challenges. Okay.
Yeah.
Kampuni yetu imekuwa na msaada wowote kwako?
Ah, ilikuwa na msaada.
Kweli eh?
Walikuwa wananielezea nenda hapa, ufanye research, you go there and do this and this.
Mm.
Yeah, nashukuru.
Ah, Saleh na Cholo wanakusaidia vizuri sana.
Yeah,
Maana ile department ndo niliwakabidhi kwako.
wananisaidia.
Okay.
Ah, na uambie nashukuru sana.
Kweli eh? That's nice.
I'm really grateful.
I'm glad. So mbali na research unayofanya, una mwenyeji mwingine?
Sina. Sasa hivi ndio wewe.
Oh.
Ah, that's why I was wanted to know more about you. Yeah, where do you stay? Yaani unaishi wapi?
Ah.
Unaishi na nani? Yeah.
Oh. Ah, mimi nilikuwa nina mke. But kwa sasa kuna matatizo fulani yametokea ila hatuishi pamoja.
Ah, sorry.
But na binti wa kike mzuri sana.
Really?
Ya, tunaishi pamoja.
Ah,
Na ya maisha yangu mimi, yani I keep my cycle close. Umeona eh? And very small kwa sababu huwa sipendi sana kuinteract na watu.
really?
Okay.
Yes.
Nadhani muda umefika, acha niende nikamuone yule mtu nilikwambia mara moja.
Ukastukubaliana tunakaa hapa wote mpaka jioni jamani.
Kukaa kwa ajili ya nini?
Lucas, wewe muda mwingine yani wewe una visa sana.
No, Kerry, mimi na yani kukuaga haina maana kwamba ninakuogopa au ninakuheshimu sana, hapana. Wewe ni binadamu ambaye nimekuacha kwenye nyumba yangu. Lazima nikuage. Vinginevyo, yani vinginevyo nisingekuaga. Na kuaga kwa ajili ya kutafuta nini?
Yaani Lucas, maneno yako unaniambia ni mazuri, yanafanya zidi kukupenda. Yaani siku ya muda mwingine vizuri kama vile sio wewe. Sasa hizi umebadilika. Sasa mwanaume aina gani? Basi haya. Ila ndio hivyo nakupenda. Jamani! Wewe karibu. Jamani, sasa ungetuambia tukakufuata. Lucas, sasa mbona kuna anakuja nikamwekea chakula na yeye. Karibu mpenzi.
Wewe una matatizo gani? Mbona uko kama paka shume? Yaani una matatizo gani hasa?
Karibu mwaya.
Kumbe ni Tahira. Yaani vitu anavyovifanya haviendani na yaani jinsi mwenyewe alivyo.
Kwa hiyo hapo tayari umeshamuelewa sasa hivi ni mzima. Maana unajua kuna vitu vingine yani unaweza mtu ukakaa alafu ukawaza, ukamwangalia mtu ukahisi labda ni taira, labda kuna watu wale wanakuwa wanaitwa mazezeta.
Sa Ethan, kwa nini sasa hivi hupendi? Sa uko nyumbani mwenyewe with your kid. Kwa nini hupendi ku?
Binafsi naona kama it's just challenges za maisha. Unajua kuna misunderstandings zinatokea.
I understand.
Yeah, as parents tuna quarrel, umeona eh? Kugombana kupo. Sasa kama yule mzazi mwenzangu kwa sasa hivi hatupo in good terms. Kwa hiyo kuna mambo mambo tunaweka sawa. Nadhani mambo yatakuwa mazuri tu.
Ah.
Yeah.
Sa, I'm sorry kwa iliyotokea.
Amna wala usijali, ni challenges tu za maisha inatokea.
But your kid is good?
Yeah, my kid is good, namshukuru Mungu, mwanangu mzima, maisha yanaendelea tu.
How old is she?
Sasa hivi she's like 8.
8. Ah, amekuwa.
Yeah. Yeah. How about you? Family?
Yeah, I have a family in Rwanda. I stay with my uncle.
Okay.
Yeah. So, but I'm still single.
Upo single?
Yeah, nipo single.
That's nice.
Lakini baadaye nitampata.
Utampata, you are a beautiful lady.
Na mtoto nitampata.
Utapata tu, Mungu atakusaidia.
Yaani najiuliza mwenyewe how it feels to have a kid. Lakini
Amna, utapata. Unajua wewe ni msichana mzuri sana na una elimu nzuri.
Ah, acha wewe.
Utapata tu. Yeah.
Unaweza ukahisi labda naye ni mmoja kati ya wale watu.
Of course.
Kwa sababu kama mtu ambaye mambo yameshatokea lakini umeingia ndani anajichekesha tu.
Kinachomchekesha ni kitu gani?
Kaamua. Kafurahi kumuona labda zezeta mwenzake ambaye labda mkikaa wawili ndo mna nini. Kwa sababu nimeshakulazimisha tumuondoe hutaki.
Lucas, please. Mimi sio zezeta.
Sasa kwa nini wewe unamchekea?
Baby, mimi sijamchekea, mimi nimemshangaa jinsi alivyokuwa ananionyesha ni vitu ambavyo ni yani havina mantiki yoyote.
Kwa nini umekubali kupokelewa mabegi?
Sasa Lucas, mtu kataka mabegi, mimi nitamkatalia mume wangu.
Kwani mimi nilikuwa sipo hapa?
Wewe mwenyewe lakini hukutaka kunipokea.
Mtu anacheka, yani anakuwa kama juha.
Hey.
Nini maana yake? Na wewe umeanza.
Hapana, sika kwa mazuri.
Namna inaboa sana.
Basi yaisha mume wangu. Sawa.
Wewe kilichokuondoa hapa ni nini? Na sasa hivi umerudi kufanya nini?
Lucas, mume wangu, kwanza nisamehe kwa kile kitendo nilichokuwa nimeondoka tu ghafla vile kwa hasira. Lakini nimeyafikiria sana yale maneno yako ulikuwa umeongea siku ile. Nikasema hapana. Lucas.
Kitendo cha wewe kuniacha ndani na Kerry, umetengeneza picha gani kwa jamii ambayo inatuzunguka iko nje? Nilikwambia siku ile usiondoke hapa nyumbani, kaa. Umeng'ang'ania kuondoka, maana yake nini?
Mume wangu ni hasira jamani. Ndio maana nakwambia basi yaishe babangu. Sawa? Haiwezi kujirudia tena na tena. Baby, jamani, sasa umeleta ngumu. Lucas.
Humu ndani. Eh? Kila siku nikiongea na wewe ni Sheila, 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 Sheila. Nimechoka babu, umesikia eh? Na kama unaona kwamba hivi huyo Sheila ni wa muhimu sana, njoo chukue kaa naye humu ndani. Umenielewa? Kama mwanzo tulivyokuwa pamoja, nimeshachoka, nimechoka mimi ya maisha nimeyachoka. Huna muda kukaa kuongea na mimi, una time ya kuniuliza mke wangu vipi, unaendeleaje? Una nini? Yaani wewe ni busy tu na mambo yako na Sheila wako ndugu yako. Nikikuongelesha hivi Sheila utafikiri wewe wimbo wa taifa. Eh?
Unaanza kuugua kichaa siku hizi.
Kichaa gani? Mimi siugui kichaa, nimechoka. Ninasema kile cha moyoni kwamba nimechoka.
Umemaliza kuongea? Umemaliza kuongea na kuuliza?
Sikiza nikwambie kitu. Umenisikia? Sijamaliza, bado nataka nile kutoa moyoni. Huyo ndugu yako huyo, ndugu yako ndugu mpenzi huyo, tuseme ni kama ndugu mpenzi wako huyo. Huyo kamchukue uje ukae naye humu ndani. Umenisikia? Mimi niondoke. Nimeshachoka.
Unanivunjia heshima siku hizi, si ndio?
Heshima gani? Heshima ipi unaitaka wewe? Wewe kama unataka heshima kwa nini usike mimi?
Nyamaza wewe, puuzi wewe. Naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka kunipanda kichwani. Unanitusi.
Alokutusi nani? Sijakutusi, umenisikia? Sijakutusi, nimechoka. Kunywa chai Sheila. Nikiswaki Sheila. Nikipita huku Sheila. Nikienda kuoga Sheila. Nikikusalimia Sheila.
Kwa hiyo ngoja nikuulize, wewe unahisi nini kati yangu mimi na Sheila? Yule ni nani kwangu? Eh?
Hiyo haijalishi. Haijalishi sijui ni nani kitu gani. Kwani ukumbuke kilichotokea humo nyuma?
Ina maana wewe hujui matatizo ya Sheila?
Eh? Ah, matatizo ya Sheila mimi hayanihusu, umenisikia? Ninachokwambia hivi, uchague moja. Niache kusikia habari za huyo ndugu yako sijui Sheila, sijui ndugu yako ndugu sijui kitu gani huyo. Au mimi niondoke umlete humu ndani mje mkae muendelee.
Nitakutandika wewe. Hivi sija kukupiga? Naona sasa hivi unacharuka sana. Unataka kunicontrol kichwa changu, si ndio? Kuna kitu gani unakosa humu ndani?
Nimekugusa.
Eh? Kitu gani unakosa humu ndani? Ina maana wewe hujui matatizo ya Sheila.
Nisikize nikwambie.
Nisikilize nikwambie, hujui matatizo ya Sheila. Eh? Mdogo wangu ana matatizo. Unajua ABCD, eh? Ukiangalia mimi nikisema nimwache, unategemea yeye atafanya nini? Eh? Yeye atafanya nini?
Nachokwambia ni hivi, usinitishe, umenisikia? Usinitishe tishe kunifanya nini mimi? Ndio hivi nimekwambia hivi babu, eh. Nachokitaka ni furaha, haki yangu unipe, umenisikia? Sijui, yani nahisi kama vile yani usiniangalie hivyo, umeshanisikia? Nataka amani. Nataka upendo wangu urudi kama mwanzo. Sitaki kusikia habari tena za ndugu yako, umenisikia? Na unyumba unipe.
Yaani unajua kwenye hali fulani ya kutaka kusikia neno gani unataka kuniambia.
Yaani nawaza kama niseme tu nakupenda.
Diana, mambo ya mke wangu yananihusu mimi mwenyewe. Naomba uondoke.
Iwe mwanzo mwisho kuja hapa sijui kumtafuta Carlos, sijui kitu gani gani, nimechoka.
Huyu anaitwa Nancy. Sawa.
Unakumbuka tuliahidiana nini? Tulisema kwamba hautaleta maanti wengine, na leo umekuja umemleta nani?
Aha.